Harakati za Mwaikenda zinakuletea mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego akiahidi kumjengea mnara mkubwa wa heshima Rais Samia Suluhu Hassan kwa mafanikio makubwa aliyofanyia mkoa wa Singida. Pamoja na mambo mengine, RC Dendego ametoa ahadi hiyo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika idara ya habari maelezo jijini Dodoma kuhusu mafanikio lukuki yaliyopatikana mkoani humo katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan.
Kipindi hiki cha pili cha serikali ya awamu ya sita. Lakini wapi tutajenga mnara? Nashukuru nimeanza kupokea maoni, basi mimi ninaenda nayo na wenzangu tutakubaliana pale ambapo tunaona ni vema mnara ukajengwa, basi sisi tutatangazia umma wa Tanzania mnara huu tunaujenga wapi. Lakini hili swala la kusema kujenga pale katikati kabisa lina tija kubwa, kwa maana ndio kumbukumbu yenyewe, hapa ni katikati na hapa ndio kumbukumbu ya Dr. Samia. Naomba niseme nimepokea hilo, ni ushauri mzuri kwa kweli. Swala la Liti ni kweli, Liti ameuawa kijijini kwao, na katika miaka yote wale wananchi, kwa maana wale wa karibu ndio walikuwa wameweza kulinda yale maeneo. Lakini sisi sasa hivi serikali tumeshaanza kuwekeza, tumeenda tumejenga upya yale makaburi katika namna ya kisasa zaidi na bora, lakini tumeweka tayari fence kwa ajili ya kulinda eneo lile, na hatua ya pili tunaenda kujenga kituo ambacho kitakuwa ni kituo cha utalii cha kuweka kumbukumbu na kuona ni namna gani huyu shujaa Liti ameweza kupigana na amewezaje kupigana na majeshi makubwa na makali kwa kutumia nyuki. Kwa hiyo safari sisi tumeianza kwa kushirikiana na familia na wadau mbalimbali na wizara yetu husika.
Na hapa ni mkurugenzi msaidizi wa idara ya habari maelezo Zamaradi Kawawa akitoa neno la kuhitimisha mkutano huo.
Ndugu zangu, kwa msiomfahamu, Mheshimiwa ni zao la UVCCM na uwasilishaji wake mmeuona wa kikomredi comrade. Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa taarifa yako nzuri ya kina inayoeleza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita katika mkoa wako wa Singida. Tunakushukuru wewe pamoja na watendaji wote wa mkoa wa Singida kwa mafanikio haya ambayo umeyawasilisha kwa umahiri kwa Watanzania, na bila shaka Wanasingida wote watakubali kwa sababu wao ndio wanaoona na ndio wanaopokea huduma mbalimbali zilizoboreshwa na zinazoendelea kuboreshwa na kuimarika. Yote haya yametokea kwa sababu ya sera nzuri zinazosimamiwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sifa nyingi zimfikie yeye pamoja na wasaidizi wake. Ndugu zangu, Singida imeingia kwenye ramani ya michezo na si ajabu ikaingia kwenye ramani ya michezo Afrika au dunia, na duniani imeshafika tayari. Singida Black Stars wamekuwa tishio, lakini yote hiyo ni kwa sababu ya usimamizi mzuri wa viongozi wa mkoa huo kwenye eneo la michezo. Lakini kiuchumi, kama tulivyomsikia mheshimiwa anasema ni namna gani mkoa umeshiriki katika maendeleo ya mkoa kwa kuongeza mapato kwa kiasi kikubwa, takriban mara tatu nadhani katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita. Lakini sekta zote zimepata mafanikio, hususan kilimo. Wenzetu ni maarufu kwa zao la alizeti, lakini viwanda wako vizuri, kwenye madini wako vizuri, ufugaji, nimesikia bei ya kuku imepanda, na sisi hapa ndio hapa Dodoma ndio wateja wakubwa wa kuku wa Singida. Lakini utalii pia wanakimbizana nao, miundombinu SGR imeshafika Singida, anytime inaanza kufanya kazi, madaraja, barabara, lakini shule za msingi, shule za ufundi, shule za sekondari na chuo kikuu, I mean, chuo cha uhasibu Dodoma, I mean Singida, Na chenyewe pia kimeboreshwa na shule zimejengwa. Kwa hiyo bila shaka katika kipindi cha miaka 5 ijayo Singida kama tulivyodokezwa na mheshimiwa inaweza ikapata sifa ya kuwa jiji. Kwa hiyo tunawaombea iwe hivyo inshallah. Mheshimiwa, naomba nikushukuru wewe na timu yako kwa niaba ya msemaji mkuu wa serikali, lakini pia ndugu wanahabari, naomba niwashukuru kwa kufika na kutuhitimishia mikutano yetu ya wakuu wa mikoa kwa wiki hii ya kwanza. Tunaomba tufikishieni salamu zetu kwa wahariri wenu, lakini pia tunawashukuru Watanzania wote mnaotufuatilia kupitia vyombo vyetu vya habari. Mpaka hapa ndo tumefikia mwisho wa mkutano wetu kwa leo. Tukutane wiki ijayo. Asanteni na karibuni tena.
Aliyekuletea tukio hili kutoka hapa Idara ya Habari Maelezo, Makao Makuu ya Nchi Dodoma, ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.